Bwana, umetamatika hapa mkutano wa wenyeviti wa Azam Umafu na tupo na Zungu wa Buza hapa, ni moja kati ya watu ambao wameshiriki mkutano huu. Zungu, mambo vipi?
Poa, mambo.
Mambo fresh. Dodoma umeionaje?
Dodoma raha tu, Dodoma raha, na nimekuja mapema leo kupitia SGR. Mama mitano tena.
Sawa, vipi umeshiriki leo tukio hili? Bila shaka mlikuwa mna ajenda mbalimbali. Labda umeonaje tukio kama hili, utofauti wake jinsi ulivyo?
Kwanza niwapongeze Umoja wa Mashabiki Tanzania UMAFU pamoja na mwenyekiti wake na katibu kwa kuandaa hili jambo. Hili jambo ni jambo zuri kwa sababu leo wamekutana wenye viti wa mikoa mbalimbali. Nimekutana na mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza, nimekutana na wenyekiti wa Mbeya, sehemu mbalimbali ya viunga Tanzania. Kwa hiyo nimefurahi na nimejuana nao kwa sababu kuna wengine nilikuwa sijawahi kukutana nao. Unajua wengi sana nilikuwa nimekutana nao ni sehemu ambazo nimefika kama Lindi, Mtwara, Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma hapa, lakini kuna baadhi ya wengine nilikuwa sijakutana nao. Kwa hiyo nimeshukuru nimekutana nao na hili ni jambo zuri.
Sawa, tuzungumzie Azam kama Azam. Watu wengi wanasema mna mashabiki finyu, labda mashabiki ndio sababu ya timu kutofanya vizuri, ile pressure ile ya nje kama hivyo Simba na Yanga ndio inasababisha timu kutokufanya vizuri. Zungu,
Cha kwanza niwaambie tu watu wanaonitazama kwamba Azam hii chini ya CEO Abdul Karim Property sio Azam ile ambayo watu wanasema haina mashabiki. Hii Azam ina mashabiki wengi, na ndio maana kama umepata bahati ya kuona michezo yetu ambayo tumecheza sehemu mbalimbali, unaona mashabiki ni wengi. Hata kama watu wengine wanasema kwamba hatuna mashabiki, lakini mashabiki wa Azam ni wengi, na unaona sasa hivi jezi zetu zinavyonunuliwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niwaambie tu sasa hivi Azam wana mashabiki, na ndio maana jambo kama hili limeweza kufanyika. Umeona amekuja mwenyekiti wa mashabiki wa Mwanza, mwenyekiti wa mashabiki wa Mbeya, sehemu mbalimbali wamekutana, si chini ya wenye viti 20, 25. Sasa utasemaje timu haina mashabiki? Mashabiki wapo wengi sana, watu wasijidanganye kwa hilo.
tuzungumzie mchezo wenu unaofuata, mnakwenda kucheza mchezo ule mkubwa dhidi ya Simba tarehe 28 bila shaka. Comment yako kuelekea katika huo mchezo. Tambo zimekuwa nyingi ingawa katikati bado kuna michezo hapo. Wengi wanaamini ni mechi ambayo Simba matukio anaenda kuyapata kiurahisi zaidi.
Nikukatishe kabla ya kwenda kucheza na Simba, naenda kucheza na Coast kwanza. Unatakiwa michezo yote uhitaje kwa mpangilio, usimlenge tu Simba moja kwa moja, kwa sababu Coast naye pia ni timu nzuri, ni timu yenye ushindani. Na kama unakumbuka mechi ya mwisho na Coast, Coast ni mtu ambaye anatupa ushindani. Kwa hiyo usimfikirie tu Simba, mfikirie na Coast. Jana nimetoka kucheza na Kigoma, nimeshinda goli 2, naenda kucheza mchezo mwingine mgumu na Coastal Union. Coastal Union ni timu ambayo sisi natupa sana ushindani. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, tunaenda kucheza tarehe 16. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wajitokeze kwa wingi, Sheikh Amri Abeid, waone timu yao ya Azam FC. Na ukija kwenye mechi ya Simba, mechi ya Simba pia Simba tuna deni naye. Kama unakumbuka mechi ya kwanza pale New Amaan Complex alipata ushindi, lakini sisi tuna deni naye kwamba hatujaja kinyonge, yani hatutokuwa wanyonge, tunataka tugawane alama. Kama yeye alizipata tatu za mwanzo na sisi tuzipate tatu za mwisho. Hiyo ndio nia yetu.
Sasa asante.